Barothi wa thiri Bishop Stephen Kalunyu nethiritwe akina mbere kwigua agikathaga itagaria kana operation iria yithiritwe ikina mbere na arantere cha Isiolo ya gutigira ati ng'ombe na kinya mburi kana ndithi iria ciithiritwe ikina mbere kwigua ikithukagua cigucokwo kagitani waku. Kalunyu akiromba akaria baba gutigira ati bakwina mbere kwigua bakithingatagira haki cia kiumuntu na kinya bara bena mawathe gutigira batina mbere kwigua bakiringithagua kana nyamaragua kiri operation ino yithiritwe ikina mbere ntere ino. Mwandiki wetu wa Ndeto Mainda Fasi niwe wina riboti ino.
Ageririe operation ya mabitha ba ukaria iretite na mbere kaunti-ini ya Isiolo na kaunti-ini ya Muturi ya gucokia ndithira cijini ya mbao na kinya bundukira cinjarene cia antu kinyume kia gwatho. Profesa Ambassador Stephen Kalunyu wa kanisa cia Nika.
Kama Peace Ambassador nasema kwamba tunahitaji kuhakikisha kwamba operation ya security ambayo inaendelea izingatie sana ubinadamu, sheria ya haki za kibinadamu, isiadhibu mtu asiye na hatia. Sisi tuna support kabisa legal efforts as vitengo vya usalama katika taifa letu, kwa sababu tunajua usalama na amani sharti iwepo ili watu wetu waweze kuishi kwa amani. Kile tunaomba ni kwamba uvumi ambao pia unaeneshwa kwa mitandao uwe ni unathibitishwa na ni uhakika, watu wasiendelee kupeana habari ambayo si sahihi, kwa sababu hiyo inaendelea kuleta panic, inaendelea kuleta watu kuwa na wasiwasi kama wapati habari sahihi. Na vyombo vya usalama ambayo inahusika katika security operation ambayo inaendelea kwa sehemu zetu hii, tunaomba vile vile wao wanatupea updates ama kutuarifu sahihi yale mambo yanayotukia na mafanikio yale ambayo yanapatikana.
Indi amwe nabo akiromba mabitha ba ukaria bara baitithitie na mbere operation igutigira kuri na haki cia kiumuntu kiri antu bara batiri na maitia.
Na tunaomba kuwe na usalama kwa wamama, watoto na watu walio na ulemavu wasio na hatia, isije kuwa operation itaadhibu watu wasio na hatia ama jamii ama kuweka jamii yote nzima. Jambo la wizi ni jambo la watu binafsi, na wakora lazima wachukuliwe hatua kama wakora, wale ambao wanafanya makosa, isiwe kuwa ni jamii nzima ambayo inakuwa profiled kwa makosa ya watu binafsi ambao wamejitolea maisha yao kuharibu maisha, kuibia wengine mali zao, kukosesha watu wengine usingizi na kupoteza maisha ya watu ambao wanategemea jazo yao, kutafuta mali yao kwa jazo na kuhakikisha kwamba jamii zao zinakaa sawa sawa.
Bishop Kalunyu ni ambassador wa ureti bwa thiri urumwe na wiguithania katika miongo ya arithi aritie ya muciĩ na ya Isiolo na arankurukia uritie thirikari gwikira mitaratara ya gucwira mbetere ya muthia mathina ya gwamba bwa ndithia na mpithukiro cia maitha.
Wizi tuwe na mikakati endelevu. Kusio kuwa na hofu kwamba baada ya operation pia wizi irejelewe tena. Tuangalie ni vipi ambavyo tunaweza sema kuhakikisha kwamba hata baada ya operation kumekuwa na mikakati endelevu, hata kama ni kuweka vyombo vya usalama sehemu hizo ambazo ni corridors za wizi, ili wasirudie. Kwa sababu zile ng'ombe ambazo zimekuwa recovered, kuna uwezekano kwamba baada ya operation watarudia kuiba. Na tunashukuru kwa mafanikio ambayo tumeendelea kupata habari kwa county commissioners kwamba wamerecover bunduki haramu zile ziko kwa mikono ya wakora na ng'ombe zimerejeshwa. Vile vile tunaomba wananchi wasichukue mali ambayo sio yao, kwa sababu pia utapeleka laana kwako nyumbani. Hakikisha ng'ombe ama mbuzi ama ngamia ambazo zinapokelewa, iwe kama unasema ni yako, iwe kwa hakika ni yako. Usio pia kupata laana ya kuchukua mali ambao ni ya wenzio, ama iliibiwa kwa watu wengine, na wewe utake kujinufaisha kwa vitu na mali ya wizi ambayo italetea watoto wako laana na kizazi chako na damu yako pia kunywa maziwa ya haramu.
Kumatiania Peter Maida Fasi.
Ibwega David Bario hora ni muwatiri ki kana county secretary muwatiri Meru nethiritwe kina mbere kwigua kiuga mutaratara uria uthiite na mbere wa MYS nwethiritwe ukina mbere na njira ya guma na weru na muno nkuruki akiuga mutaratara uyu withiritwe ukithi na mbere kiri wadi cionthe gutigira ati bakuthukia ana kengo bagunika muturireni.